This computer. Na nawaambia ninaenda kuwasha moto kwa sababu hii idadi ya watu inastahili kutendewa haki. Sasa siku ya leo tunaenda sisi, kwanza jamii yetu inaitwa Achievers International. Lazima niwaambie sisi jamii yetu inaitwa Achievers International. Na hii jamii ya Achievers International ni muunganiko wa wataalamu mbalimbali ambao kwa pamoja wana experience kubwa katika masuala ya blockchain, katika masuala ya uchumi, katika masuala ya risk management, katika masuala ya finance, katika masuala ya international business, wana experience kubwa. So, tuliunganika kwa pamoja tukafanya kazi katika project ya Forsage Ethereum. Sasa tulipopata matokeo makubwa katika Ethereum, tukajiita Achievers International kwa sababu kwanza tulikuwa tuna jamii ya kimataifa, lakini tuliachieve, tulikamilisha malengo yetu kwa kutumia Forsage. Na katika timu yetu kuna watu wamepata dola 50,000, dola 100,000, dola 200,000, dola 300,000, dola 400,000, dola 500,000 mpaka dola 800,000 katika timu yetu sisi. Na hii timu yetu ilikuwa ina watu wa mataifa tofauti ambao tulikuwa tupo tunawafundisha, ambao tulikuwa tupo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo baada ya kuachieve yale tukajiita Achievers International, na ile jamii ni kwamba tunailinda, tunaimaintain ili iendelee kuwepo. Na ndio maana Ethereum ilivyokuwa imepanda gas fee tukawahamisha kwenye Tron. Tron ilivyokuwa inasumbua tukaamua tufanye Binance, lakini hii jamii hatujawahi kuiacha. Labda mtu mwenyewe tu yeye aamue mwenyewe kuondoka, lakini sisi kama sisi tulioianzisha hii jamii hatujawahi kuiacha. Sasa hii jamii yenyewe inatumia program ya Forsage kwa ajili ya kujitengenezea maisha, kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini tuna plani nyingi sana kwa ajili ya jamii yetu. Kadiri tutakapokuwa tumemaliza hizi Project 100 na Project Become Millionaire, itasajiliwa kitaifa na kimataifa na itakuwa ina project nyingine nyingi sana ndani yake ambazo kwa wale wa executive tutaenda kuona. Tutaanza sasa hivi hii Achievers Academy itaanza kufanya ma training na consultations ambazo kwa kweli zitakuwa zinaingiza mapato makubwa sana katika Achievers, kwa sababu kitu tunachofundisha ni kwamba watu wengi wanakitaka sasa hivi, wanataka kujua kuhusiana na blockchain technology. Sasa kwa hiyo katika sisi Forsage tukawa tumeweka malengo kwamba tutumie Forsage Binance sasa hivi katika kipindi cha siku 100, miezi mitatu, kufika level ya 12 na kutengeneza dola 139,475 ikiwa umeondoka wewe na watu wako umewafikisha level 12. Kwa lengo la kwanza ni kuwafikisha level 12, na pale utakavyokuwa umewaleta watu wako kufika level 12, zile hela utakazo kulipa directly, zile hela ambazo madirect wao watakupa zile zinaitwa recycles zile na spillovers nyingine, basi hesabu yake inakupeleka wewe katika dola 139,475. Kwa hiyo tuna project kubwa sana ambayo tunataka tufanye mambo makubwa kupitia hapo, lakini tumeamua kutengeneza Achievers Academy. Hii academy ina wataalamu mbalimbali ambao wanatoa elimu ya blockchain na cryptocurrency kwa watu wa jamii yetu, lakini tumeextend na tunafikia watu wengine, na hii elimu ni bure. Sasa kwa nini tunatoa elimu? Kwa sababu tunataka watu wetu katika jamii yetu ya Forsage ambao tunafanya jamii tunaofanya Forsage ya Achievers iweze kuwa na elimu, kwa sababu tunaamini ukishakuwa na elimu unaweza ukaifanyia kazi ile elimu na ukaweza ukatengeneza pesa bila kurubuniwa. Na tunatambua kabisa kuna watu ambao hawapendi teknolojia, wako ni anti technology. Kwa hiyo wataweza kupotosha watu wetu, lakini watu wetu wakiwa wana elimu bora hakuna mtu wa kuwapotosha. Lakini tunatambua kwamba Forsage ina wapinzani wengi, wapinzani ambao wamezoea kuwa na mfumo wa kunyonya watu.
Kwa hiyo lakini wakiona watu wanakimbia katika mifumo ya kinyonyaji, wanakimbilia mfumo wa Forsage ambao wewe mwenyewe kazi yako unayoifanya unapata 100% ya jasho lako. Sasa wale watu wale wapinzani huwa wana tabia ya kupenda kusumbua sumbua, kusema sema, kuleta maneno. Kwa hiyo sisi hatuna ugomvi na mtu yoyote, wala hatuna kelele na mtu yoyote. Sisi tunachofanya ni kupeleka jambo jema, habari njema kwa wananchi. Anayetaka kufanya anafanya, asiyependa kufanya anafanya. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuko genuine, mtu akipenda kufanya anafanya, na sisi asipopenda anaacha, hatuwezi tukamlazimisha. Na mtu akitaka kuondoka anaondoka. Lakini sasa tunawalinda watu wetu kwa kutumia elimu. Ndio maana tunasisitiza elimu, na elimu inatolewa kila siku. Ndio maana tumeunda chombo ndani ya Achievers International tunaitwa Achievers Academy kwa lengo la kutoa elimu. Sasa siku ya leo ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu leo tunajifunza blockchain technology ilivyoleta fursa ya Forsage na kusaidia watu wengi kutimiza ndoto zao. Okay? Blockchain technology ilivyoleta Forsage, fursa ya Forsage na kusaidia watu wengi kutimiza ndoto zao. Hiyo ndio topic ya leo. Sasa katika topic ya leo nimeshakuonyesha Achievers ni akina nani? Ni sisi. Kwa hiyo sisi sio blockchain, sisi sio Forsage, sisi ni jamii. Tunaweza tukafanya kitu kingine chochote, tukaamua tukalima, tunaweza tukafanya project nyingine yoyote, lakini tumeamua kufanya project ya Forsage. Sasa Forsage sio kubwa zaidi ya blockchain, ila Forsage ni matumizi ya blockchain. Naomba nirudie tena. Naomba nirudie tena kwamba Forsage sio kubwa zaidi ya blockchain, ila Forsage ni matumizi ya blockchain. Kuiweka katika lugha rahisi, internet ni teknolojia kubwa ambapo ndani yake kuna matumizi mengi. Kuna matumizi ya WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano, kuna matumizi kwa ajili ya YouTube kwa ajili ya kujifunza vitu kwenye YouTube, Google kusearch. Haya, hivi vyote ni matumizi. Kuna wengine wanatumia website ofisini, wengine kama wanasoma chuo wanaingia katika system ya chuo. Maana yake hivi ni katika internet. Internet ni pana, ambapo ndani mwake kuna matumizi mengi sana ambayo yanafanyika, yanaweza kufanyika kwa kupitia internet. Tuko pamoja? Kwa internet ni kitu kama huu hivi, afu ndani mwake ndo kuna WhatsApp, kuna YouTube, kuna Zoom, kuna sim banking, kuna website za chuo, kuna website za kununulia magari, kuna Twitter, kuna Facebook huko, kuna Amazon, kuna Google unaweza ukasearch. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana viko ndani ya blockchain. Kwa hiyo hivi vitu haviwezi kuwa vikubwa zaidi ya blockchain, zaidi ya internet. Internet bado itabakia kule. Sasa hii internet ni uvumbuzi uliokuja katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Internet ni uvumbuzi uliokuja katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Umeona? Karne ya 20, kwenye miaka 1900 hapo mwanzoni mwa karne ya 20. Sasa internet imeenda sasa hivi karibia internet imekuja, lakini maandalizi ya internet, kompyuta na vitu mbalimbali vimekuwepo kama hii karne nzima tuseme, yani almost, ngaja haijafika. Sasa hii internet imetokea katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Internet ilivyokuja imebadilisha mfumo mzima wa utendaji kazi. Sasa hivi watu wengi mawasiliano yanafanyika kwa urahisi. Zoom sasa hivi tunafundishana kwa urahisi.
kwa sababu kuna internet. Internet ikiwa inasumbua siwezi kuwafundisha na nyie hamwezi mkafundisha. Kwa internet imetukutanisha watu tukafanya biashara kwa njia ya mtandao. Internet imemfanya Steve Jobs akawa billionaire, imemfanya Bill Gates, imemfanya Mark Zuckerberg, imemfanya Jeff Bezos wakawa mamilionea kwa sababu ya application walizotengeneza ndani ya internet. Internet imetusaidia sasa hivi tunaweza tukasearch Google. Zamani ilikuwa encyclopedia, na encyclopedia ikishaandikwa imeandikwa, lakini Google kila siku vitu vinarekebishwa. YouTube, umeona? Lakini internet imepelekea kazi nyingi kuchukuliwa na kompyuta. Kompyuta zimechukua kazi nyingi, kompyuta zimechukua biashara nyingi. Hapa tulikuwa tunapaswa kukutana darasani tukodi ukumbi, lakini hapa sisi hatukodi ukumbi wala hatufanyi chochote isipokuwa kila mtu akiwa nyumbani kwake anasoma. Internet imekuja kuondoa wapiga picha. Walikuwa wanapiga picha kwa sababu katika simu zetu hizi tunapiga picha na tunaweza tukachukua na video na tukaedit na tukafanya kila kitu. Internet imekuja kuondoa wauza album kwa sababu sasa hivi watu hawaweki tena picha kwenye album, picha zinakuwa ni soft copy. Naweza nikaweka kwenye status watu wakaona, naweza nikaziweka Instagram, naweza nikaziweka Facebook watu wakaona, nikaweka kwenye profile picture. Hivi vitu vyote havikuwepo. Kwa hiyo zile biashara zimekuwa zikiondoka. Ile mikanda ya picha, Kodak, Konica. Sasa hivi kila kitu kiko soft copy. Umeona? Naweza nikatuma picha WhatsApp kwenye magrupu na kila kitu. Kwa hiyo zile biashara zimekufa. Sasa hivi wale wapiga kamera wote sasa hivi wana hali ngumu kwa sababu drone. Sasa hivi tena tunahitaji kukodi helicopter ili kuweza kuchukua picha. Unaituma tu drone inapanda juu, ina rekodi yenyewe tu, ina rekodi kila kitu. Kwa hiyo kila vitu vingi. Benki zamani kulikuwa kuna vitabu vya benki. Hesabu zilikuwa zinatuzwa kwenye vitabu. Lakini sasa hivi kila kitu kimebadilika. Ni kwamba benki sasa hivi watu kuna internet ndio inafanya kazi. Kuna sasa hivi kuna Mastercard, Visa. Mkija Dubai mtakuwa mnatumia tembo kadi zenu huku huku, mkiwa huku huku mnakata huku, kule wako wanakata. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na kwamba mimi nilisema mzee wangu alikuwa ni mmoja wa officials wakubwa sana katika NBC. Nilikuwa niko naona kipindi hicho tawi moja dogo walikuwa wanakuwepo watu kama 60 hivi, watu wengi. Lakini sasa hivi ukija hapa Dubai tawi moja la benki linakuwa lina mtu mmoja. Lakini sasa hivi teknolojia imekuja. Sasa haya mabadiliko ya mapinduzi ya tatu ya viwanda yamesababisha ukosefu wa ajira uwe mkubwa, kwa sababu katika mapinduzi ya pili ya viwanda na ya kwanza ni kwamba watu walikuwa, kulikuwa kuna ajira nyingi viwandani, kulikuwa kuna ajira, kulikuwa kuna kazi nyingi, kwa watu walikuwa wanapata kazi, walikuwa wanalazimishwa kufanya kazi. Lakini baada ya kila kitu kuwa na internet, kuna kompyuta zinafanya kazi, mashine zinaongozwa na kompyuta, watu wachache tu wana control mitambo katika kiwanda kikubwa. Maana yake watu wengi sana wamejikuta sasa hivi hawana ajira. Kwa hiyo hii zama imeleta ukosefu wa ajira. Sasa hatujakaa sawa, yameanza mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda yenyewe yameleta artificial intelligence na blockchain technology. Sasa blockchain technology ni internet version 2. Internet ya kwanza imetuletea fursa kama WhatsApp, imetuletea fursa kama Zoom, imetuletea fursa kama YouTube. Hiyo internet ya kwanza imetuletea hizo fursa. Hizo fursa tunazifanyia kazi, tunatengeneza hela. Wakina Diamond wanatuma miziki, wanafanya biashara kwenye mtandao. Sasa hii internet ya kwanza na internet ya pili, internet version 2, ni kwamba internet ya kwanza ambayo iko katika mapinduzi ya tatu ya viwanda Applications zake tunazitumia na tunazifanyia kazi. Ila shida ni hii moja. Ukituma kitu kwenye internet kutokea hapa, hicho kitu ukakituma hapa, wewe unakuwa umetuma copy. Mimi naweza nikakituma tena hicho kitu hapa, naweza nikakituma hicho kitu hapa, naweza nikakituma hicho hicho kitu hapa, naweza nikakituma hicho kitu kwenye magrupu ya WhatsApp na watu wakayapata kitu hicho hicho, na hawa nao wanaweza wakatuma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unatuma copy. Sasa katika vitu vyenye thamani huwa tunataka kitu original. Mtu akitaka kununua simu anataka simu original. Mtu akitaka pesa anataka pesa original, usimpe feki, hela ya bandia. Mtu akitaka kununua dhahabu anataka anunue dhahabu ya original, hataki dhahabu ya bandia. Sasa katika internet unatuma kitu copy, kitu original unabaki nacho. Mimi nikitengeneza material hapa ya Forsage nikawatumia, nimewatumia copy, na ile copy inafanana na ya kwangu. Kuna watu wanaweza kusema haya material ni ya kwao, lakini kiukweli yale material ni mimi ndo nimeyatengeneza. Okay? Lakini mtu yote anaweza akayagawa na anaweza akatengeneza vitabu akaanza kuuza vitabu vya Forsage. Akaenda kwenye mkutano akishamaliza ameprint hiki kitabu hiki kibooklet hiki 10,000. Biashara ndani ya biashara. Huko amepiga BUSD, huko amepiga zile notes zile amezipiga notes na t-shirt anawapa hapo na t-shirt za Forsage. Sasa hiki kitu hiki kikasababisha sasa hela ishindwe kuwekwa kwenye blockchain, kwenye mtandao, au vitu vyenye thamani vishindwe kukaa kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa wakaona kwa hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna kutuma kopi, kwa sababu kuna ujanja ujanja unaweza ukafanyika. Sasa tuweke mamlaka hapa za kusimamia, kuwepo kuna wanasheria, kuwepo kuna serikali za mitaa, kuwepo kuna maauditor, maaccountant, Western Union, mabenki, mawizara. Sasa haya mamlaka haya, unataka kuuza kiwanja, wewe umetoa kopi kile kiwanja, inabidi tuende kwenye serikali za mitaa tuangalie zile document. Je, hiki kiwanja kilishawahi kuuzwa? Watafuatilia, wataona kile kiwanja kijauzwa. Je, kweli huyu mtu hiki kiwanja ni cha kwake? Serikali za mitaa watahakikisha. Sasa kikiwa cha kwake, pale ndipo wewe utaweza sasa kuhamisha ile umiliki utakuja kwa huyu mtu. Afu wale serikali za mitaa mnawapa hela serikali za mitaa. Kama kuna mkataba, mnaenda kwa mwanasheria, mnaandikishana, mwanasheria ndo anasimamia ule mkataba, ili mtu yote akikiuka, yule mwanasheria anaonyesha kwamba ni hiki, yule mtu mnamlipa. Ukitaka kutuma hela kutokea Dubai kwenda Tanzania, unataka umtumie Godwin hela ya lunch, na natoka hapa naenda Western Union, nawapa hela, wanahakikisha ile hela wanamtumia Godwin, au benki au kwa M-Pesa, Vodacom. Sasa hizi mamlaka zinavyokuwepo hapa zina control, zinaweza zikabatilisha ule muamala. Unaweza ukapeleka hela Western Union wasimpatie huyu, wakasema ulikuwa hujaleta kitambulisho, leta kitambulisho kwanza. Umepeleka hela benki, benki wanaweza wakaamua ile hela waiondoe. Unataka kwenda kutoa, wanasema hapana, tuonyeshe kitambulisho chako, hizi hela unazipeleka wapi? Kwa hiyo kuna mamlaka ya kati inayo control, ndio miamala inafanyika.
Kwa wao ndio lazima wakushikie zile fedha au vile vitu vyenye thamani. Sasa internet version 2, sasa baadaye uvumbuzi ukatokea, ndio tunaita mapinduzi ya nne ya viwanda, ndio ikaja internet toleo la pili. Internet toleo la pili inaweza ikatuma kitu kutokea point A kwenda point B, ukatuma original. Internet ikakuwezesha wewe kutuma bila kubakia na copy. Kwa hiyo kitu kitatoka hapa kitakuja hapa na kisha kuja hapa, hapa kinakuwa hakipo, na dunia nzima yote inajua kabisa kwamba hii hati au hii fedha ya namna hii ipo mikononi mwa huyu jamaa, na huyu jamaa naye akisema anaituma, akisema na yeye anaituma, labda anaituma kwa huyu mtu hapa, maana yake ni kwamba ile inaondoka hapa inaenda huku. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote huyu mtu anabakia na kopi ili aweze kwenda kutuma sehemu nyingine. Uwezi ukatuma kopi, na huyu naye anaweza akatuma hicho kitu kwa huyu hapa, akituma huku hapa kinaondoka. Dunia nzima wanajua sasa hivi mmiliki wa hiki kitu ni hiki. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ni kama gari. Gari huwezi ukalitoa photocopy, unalimuuzia huyu, huyu anapata, huyu anaweza kamuuzia huyu mtu akaweka akaweka akaweka. Lakini sasa hicho kitu kimewekwa katika mtandao. Kwa hiyo internet version 2 au blockchain technology yenyewe inatofautiana na internet ya kwanza kwa sababu ina katika kutransfer vitu, unatuma vitu huku unatuma original, lakini katika internet unatuma copy. Ndio maana kuna mamlaka ya kati. Sasa hapa internet version 2 yenyewe inawezesha kutuma vitu bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Ndio maana katika program kama ya Forsage hakuna mmiliki, hakuna ofisi, hakuna msimamizi, hakuna watu, kwa sababu Forsage ni application ya mapinduzi ya nne ya viwanda, ni application, ni matumizi ya internet toleo la pili. Ila Facebook ni matumizi ya internet toleo la kwanza. Ndio maana Facebook kuna kuwepo, kuna mmiliki anakuwepo pale, miamala yote ikiingia inaingia kwake, anaweza akafunga. Mtu akiharibu wanaweza akamfungia akaunti yake. Kuna mamlaka inayo control iko pale. Sasa internet version 2 ina miundombinu. Sasa kwa hiyo hapa katika internet version 2 hakuna mamlaka ya kati. Ndio maana sasa blockchain inaitwa toleo la pili la internet. Na hii internet ya zamani hii ni toleo la kwanza la internet. Kwa toleo la kwanza ndio hilo hilo tunalolitumia WhatsApp nini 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 nini. Kwa lazima kuna mamlaka inayosimamia. Toleo la pili linawezesha vitu kufanyika. Sasa hili toleo la pili lilianza na blockchain ya Bitcoin. Blockchain ya Bitcoin ndio iliyoanza mwaka 2008, 2008, 2008, ambapo ndo blockchain Bitcoin blockchain. Kwa Bitcoin blockchain ikatengeneza sarafu yake ambayo inaweza ikatumwa bila mamlaka ya kati kuingia. Ile sarafu ikawa inaitwa Bitcoin. Sasa Bitcoin yenyewe ikawezesha kuwepo kwa mfumo wa fedha ya kidijitali, fedha ambayo unaweza ukatuma wewe kwa simu yako bila kuwepo na mamlaka ya kati, ya kusimamia kwanza, uwatumie ndio wawatumie watu wengine, na yule mtu akapata, na wewe ikaondoka, na wewe usiwe na kopi nyingine ya kumtumia mtu mwingine bila mamlaka ya kati kuwepo. Ndio maana ukituma Bitcoin kwako inatoka kwako inaenda kwa mtu mwingine. Ukituma BUSD inatoka kwako inaenda kwa yule mtu mwingine, na yule mtu akiituma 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 inaenda kwa mtu mmoja, na dunia nzima wanajua wote mwenye hii ni nayo. Kwa hiyo wewe huwezi ukatuma hiyo BUSD moja mara mbili, lakini hapa BUSD moja unaweza ukaituma mara mbili, picha moja unaweza ukaituma mara mbili katika hii sehemu. Hiyo ndio internet version 2, hiyo ndio blockchain, hiyo ndio mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo hapa ameleta mfumo wa kifedha ambao unatumika bila kuwepo na mabenki, bila kuwepo na matawi, na unaweza ukapata huduma za kibenki zote kwa kutumia simu yako. Ndio maana be your own bank. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa benki yako. Katika mapinduzi ya tatu, sawa, simu zinakuwa zinahusika na benki, lakini unakuwa na akaunti ya benki kwenye simu yako. Katika mapinduzi ya tatu ya viwanda unaweza ukawa na akaunti ya benki katika simu yako, ila katika mapinduzi ya nne ya viwanda unakuwa na benki katika simu yako. Yaani uhitaji kuwa na akaunti ya benki, ila wewe unakuwa una wallet yako, ndio benki yako. Unajua uifunge saa ngapi, utume hela wapi, uweke kiasi gani, uibadilishe kwenye kitu gani, na utafanya kila kitu chochote wewe mwenyewe bila kuwepo kwa mamlaka ya kati kuwepo, isipokuwa kuna mamlaka ambazo zipo katika kompyuta. Hiyo ndio blockchain. Sasa blockchain ya Bitcoin ilivyoanza, kazi yake ilikuwa ni moja tu. Kazi yake yenyewe ni kutuma fedha basi. Sasa ilipokuwa imetumwa fedha, kuna kijana mmoja, baba yake ni Mkanada, baba yake ni Mrussia, mama yake ni Mkanada, akamwambia umesikia kuhusiana na blockchain ya Bitcoin? Kijana akasema hapana, sijasikia. Baba yake akamuelekeza kuhusiana na Bitcoin, akamwonyesha. Yule kijana akaenda kwa madeveloper wa Bitcoin ambao Satoshi Nakamoto waliwaachia hii blockchain iendelezeni, toeni taarifa, endeleeni kutoa hizi habari. Akaenda akaomba kazi pale, akawa anaandika magazeti, anaandika taarifa zile za wiki, newsletter. Huyu kijana akiwa ameiona blockchain ya Bitcoin inafanya kazi vizuri, akasema, je, kwenye hii blockchain ya Bitcoin hatuwezi tukaongezea matumizi mengine? Hatuwezi tukaongezea kama hii simu. Simu za zamani zilikuwa ni za mezani tu, unapiga, kazi yake ilikuwa ni kupiga simu. Simu za sasa hivi humu ndani mwake kuna tochi. Hii simu ni tochi. Simu ya zamani sio tochi. Hii simu ni kamera. Hii simu ndani mwake kuna chuo kinachonifundisha mimi blockchain, YouTube. Huku ndani kuna calculator, naweza nikafanya hesabu. Kwa hiyo zamani kila kitu kilikuwa kimesambaa, lakini wakasema hii simu ya sasa hivi iwe ndani yake kuna vitu vingi. Kwa hiyo sasa huyu akapendekeza hii blockchain ya Bitcoin ndani yake iwe na vitu vingi ambavyo vinatumia miundombinu ya Bitcoin blockchain ambayo inaweza zikajiendesha zenyewe bila kuwepo kwa mamlaka ya kati. Wakasema haiwezekani kwa sababu hamna mamlaka ya kati hapa. Kuna makompyuta mengi ndio yanayohusika na hawa watu walioko kwenye hizi kompyuta hatuwafahamu. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachoweza kufanyika. Huyu kijana akaondoka, akaenda akaunganika na jamaa wengine, wakatengeneza Ethereum, wakatengeneza blockchain ya Ethereum. Sasa blockchain ya Ethereum ikawa imeongezea vitu vingi ambavyo Bitcoin haikuwa nayo, lakini ikatumia mfumo ule ule kama wa Bitcoin, lakini ikaongezea vitu vingine ndani mwake. Sasa Ethereum ikatengeneza kodi ambayo ipo wazi, na ile kodi inaruhusu modification, inaruhusu watu wengine kutengeneza application zao, kutengeneza program zao, kutengeneza tools zao.
na kuziweka ndani ya blockchain ya Ethereum. Ethereum inaruhusu tengenezeni application zenu humu ndani. Zile application zinaitwa smart contract. Kwa Ethereum ni kama li internet, afu ndani mwake kuna vya application. Hivi vya application vinaitwa smart contract. Kuna kifosaji kinadili na hiki, kuna hiki kinadili na hiki, kuna hiki kina. Kwa hiyo Ethereum ni kama ni kompyuta likubwa, afu ndani yake kule kuna Excel, ndani yake kule kuna PowerPoint, ndani yake kule kuna Microsoft Word, ndani yake mle kuna Gmail. Yaani kwa hiyo internet compute Ethereum ni kama likompyuta likubwa ambalo lenyewe limekaa pale, nyie tengenezeni application ziwekeni huko ndani. Alafu wananchi sasa wakiwa huku wanaweza wakaja wakaanza kuzitumia hizo application kwa sababu bila kuwa na mmiliki yoyote au mtu yoyote wa kuwapangia, kwa sababu hizi application zipo ndani ya blockchain na hazina mtu anayezisimamia. Kwa watu wanatoka kutokea kila kona mbalimbali, wanaenda kwenye lile kompyuta, wanaangalia kuna nini, kuna hiki wanatumia. Nani anaowapeleka hao wananchi? Hakuna mtu anayewapeleka. Wao wenyewe ndio wanaona, wanavumbua kila siku, wanajua, wanasikilizana, wanaambizana, ndio kidogo kidogo wanaanza kuhamia huku. Mataasisi mbalimbali yanahamia huku, yanahamishia taarifa zao huku, kwa sababu hizi taarifa zao ni salama. Sasa hiyo Ethereum ikaanza. Ethereum ilivyoanza, watu wengine wakaanza kuona Ethereum ilivyokuwa inafanya kazi, wakatengeneza blockchain nyingine, Tron, Binance, Doge, sijui Cardano, wote na wengine walikuwa katika Ethereum wakaenda wakatengeneza applications mbalimbali, blockchain mbalimbali. Kwa sasa kila blockchain ina kazi yake. Mwingine anasema mimi nataka nidili na mfumo wa masuala ya hali ya hewa, anatengeneza blockchain inayodili na masuala ya hali ya hewa na anatengeneza cryptocurrency yake, fedha ya kidijitali ambayo inatumia, yani fedha ya kidijitali ambayo inatumia network ya ile blockchain. Kwa mfano Ethereum network ina fedha yake ya kidijitali inayoitwa Ether token. Sasa ile Ether tokens tunaita Ethereum, yenyewe ni fedha ya kidijitali kama ilivyo Bitcoin ambayo inatumika ndani ya network blockchain network ya Ethereum. Kwa Ethereum sasa ndio lile distributed ledger lile ambalo lina computer nodes mengi ambalo linakuwa lina ile taarifa. Alafu sasa ndani ya lile kompyuta likubwa lile ndipo ndani yake vinaweza vikatengenezwa vya application vikaingia, na vile vya application vikaenda vikawa vinatuzwa kwenye block kama ambavyo niko nawaonyesha. Kwa hiyo sasa baadaye sasa, kwa hiyo blockchain zipo nyingi. Blockchain zipo nyingi, lakini ya kwanza kabisa ni ya Bitcoin, na gharama yake ni kubwa na kazi yake ni moja tu. Kazi yake ni kutuma fedha. Lakini ukija katika blockchain ya Ethereum ina matumizi mengi. Yenyewe iko pale tu, imetengeneza hizo cryptocurrency ikaweka hapo, afu yenyewe ikakaa pembeni. Nyie tengenezeni matumizi yenu, tengenezeni application mweke huko ndani. Kwa ndo watu kama kina Lado wakaja wakatengeneza Forsage, wakatengeneza application inayoitwa Forsage ndani ya Ethereum. Wakafanya Ethereum ikaanza kupata wateja wengi. Gharama za uendeshaji wa Ethereum zikawa kubwa. Wakafungua Forsage ndani ya Tron, kwa sababu Tron ni blockchain na yenyewe ambayo iko wazi. Baadaye wakafungua ndani ya Binance. Sasa sisi tunafanya Forsage ndani ya Binance. Kwa sababu gani? Binance yenyewe kodi yake iko wazi, inatumia pale. Sasa hii Binance cryptocurrency yake ni ipi? Cryptocurrency ya Binance ni BNB. BNB. Ndio maana ukiwa unaitumia Forsage lazima uwe na BNB, kwa sababu wewe unatumia network ya Binance. Na ndio maana ukiangalia mkiwa mnafungua wallet ni lazima kitu cha kwanza uweze, kwa mfano ngoja niwaonyesheni hapa. Kwa mfano mimi ngoja niwaonyesheni hapa kitu kimoja. Nitashare kitu hapa, Mtaweza kuona. Aha, sogea hapa. Okay. Haya, nitafungua hii hapa. Chana na masuala ya mpira. Ngoja ni share tena. Nitashare tena hapa. Hapa. Nafungua hii wallet ya, nafungua wallet ya Forsage ya nani, ya MetaMask. Hii MetaMask hapo utaona hapa kuna Binance Smart Chain Mainnet hapa, lakini hapa naweza nikaamua niweke Ethereum. Umeona hapa Ethereum Mainnet. Hapa ukiitafuta hapa wallet yako ikiwa kwenye Ethereum Mainnet upigi kazi, huwezi ukaipata Forsage. Forsage haipo kwenye blockchain ya Ethereum. Hapa Ethereum utaingia katika Forsage Ethereum. Hapa itaingia katika Forsage Ethereum. Hapa unaweza kaenda kwenye Ropsten Network, Kovan Network, Test Network. E Binance hii hapa tuliiweka. Kwa hiyo mimi naweka Binance hapa, ndio maana umeona hapa nani zangu zimekuja, kwa sababu blockchain zipo nyingi. Sasa hizi wallet zenyewe zinakusaidia wewe, hizi wallet zinakusaidia wewe kuweza zinakusaidia wewe, ni mlango wewe kuingia katika ile blockchain husika. Ndio maana hapa katika hii hapa katika hii Forsage hapa niliamua kuweka Forsage Binance Smart Chain, na nilivyoingia katika Forsage Binance Smart Chain nikaweka BNB na BUSD. Sasa hii BUSD hapa, hii BUSD sio fedha, sio cryptocurrency ya Binance. BUSD ni inaitwa layer 2 token. Binance blockchain cryptocurrency yake ni BNB. Hii hapa, hii hapa ndio cryptocurrency ya BNB. Lakini Binance BUSD, mtu yoyote anaweza akatengeneza cryptocurrency na akaamua aiweke ndani ya Binance. Zile zinaitwa layer 2 crypto token, zile zinaitwa layer 2. Yaani maana yake Binance tayari ishatengeneza cryptocurrency yake, lakini pale kuna layer 2 zinaweza zikatengenezwa cryptocurrency nyingine nyingi juu yake. Kwa hiyo sio kila cryptocurrency ina blockchain. Kuna cryptocurrency nyingine zinatumia ile mainnet, ile network ya Ethereum. Nyingine zinatumia network za Binance, nyingine zinatumia network mainnet za Tron, kwa sababu zile blockchain zinasema sio lazima uende ukatengeneze cryptocurrency yako wewe mwenyewe na blockchain yako. Hapana, unaweza ukatengeneza na ukaziweka ndani ya network ya Ethereum. So ukiweka ndani ya network ya Ethereum, maana yake gas fee ni lazima iwe Ethereum. Ndio maana unaona hapa, kwa mfano tulikuwa tunatumia Forsage Ethereum, tulikuwa tunatumia hii hapa, hii hapa, na gas fee ilikuwa katika Ethereum. Umeona? Lakini sasa hivi Forsage tunatumia Forsage Binance. Kwa hiyo maana yake lazima tutumie network ya Binance na fee tunazolipa tunatumia fee ya BNB. Ndio maana unaweka BNB ili BUSD yenyewe inatumika hata ikatwi, ndio ili upokee nzima nzima. Sasa kwa hiyo hiyo sasa ndio Forsage sasa ilipotokea. Forsage ni ubunifu wa watu. Hata na Joseph mnayemuona anaweza akatengeneza na smart contract yake. Unaweza ukaenda ukakopi code ya Forsage ukaanza kubadilisha vitu, ukaanza kubadilisha, ukabadilisha cryptocurrency ya kutumia isitumike hiyo, isitumike hii, isitumike hii, ukabadilisha mfumo wa watu wa ku-upgrade, ya upgrade level mbili mbili. Wewe mwenyewe utaamua mwenyewe utakavyoamua. Ukishamaliza unaitafutia jina lake. Umeona? Inapandishwa tu pale, labda iitwe mkoba wa kidijitali smart contract. Umeona? Au mzee wa mikoba ya kidijitali au mkono wa kidijitali smart contract. Alafu watu wakaiona wakaanza kutumia. Kwa kutengeneza smart contract sio kazi kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yoyote anaweza akafanya.
Na huna haja kutengeneza, unaweza ukakopi tu ukaedit ukafanya kama ambavyo unachukua notes unakopi una edit ziendane na wewe, au unavyoangalizia mtihani, unaangalizia mtihani umekopi unafanyia kazi. Kwa hicho ndicho kinachofanyika. Kwa hiyo sasa Forsage imeibuliwa na mtu, huyo mtu anaitwa Lado, ni Mrussia, ndo aliandika Forsage. Alivyoandika Forsage akaiweka ndani ya blockchain ya Ethereum, ndani ya blockchain ya Tron, ndani ya blockchain ya Forsage. Kwa hiyo sasa tunapoongelea blockchain, blockchain zipo nyingi na kila moja ina matumizi yake. Cryptocurrency ziko nyingi. Cryptocurrency ni fedha za kidijitali ambazo ziko ndani ya blockchain, zimetengenezwa na blockchain, na kila blockchain ina fedha yake ya kidijitali. Lakini sio kila cryptocurrency ina blockchain yake. Kuna cryptocurrency zimetengenezwa na watu, zimewekwa katika blockchain yoyote watakayoamua. Kwa hiyo unaweza kukuta katika blockchain moja ya Ethereum kuna ma cryptocurrency mengi sana ambayo yametengenezwa ndani yake, lakini hayamilikiwi na yule jamaa Vitalik. Sasa hiyo ndio blockchain. Sasa hii blockchain ukiangalia sasa blockchain vizuri, sasa ukaenda sasa ukaichimba sasa vizuri blockchain, ukaichimba sasa vizuri blockchain, hapo wewe umeshaelewa kwamba ni internet version 2, ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Haya mapinduzi hayajaja kwa bahati mbaya. Haya mabadiliko yalianza katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Dunia ilikuwa imetokea katika ulimwengu, yakaondoa mfumo uliokuwepo. Kila mapinduzi yanapotokea yanabadilisha mfumo. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kwa watu wengine. Mapinduzi ya viwanda ya pili yakaleta ndege, yakaleta trade, yakaleta umeme, yakaleta meli, typewriter, vitu vingi sana vimegunduliwa katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Kwa hiyo vikaondoa mfumo wa mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yakaleta kompyuta. Nimekueleza kompyuta jinsi ilivyoleta mabadiliko. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ndio yakaleta blockchain, yakaleta artificial intelligence. Hali itakuwa mbaya zaidi kwa sababu sasa hivi marobot ndio yanaingia yanafanya kazi. Sasa usipokuwa unabadilika, usipoingia katika program kama hizi, maana yake hata sehemu ya kufanyia kazi hauna, unaenda kupambana na robot. Sasa hivi 40% ya teksi zote mwaka 2023 Dubai zitakuwa zinajiendesha. Treni za Dubai zote zinajiendesha. Kwa hiyo ina maana madereva treni wote hawana kazi, inabidi wakatafute kazi. Ukienda hotelini sasa hivi uhitaji tena kukutana na mhudumu. Kila kitu kinaenda kinajifanya chenyewe, isipokuwa tu kutakuwa kuna mtu anapima tu, anapika, kisha pika analipa, li robot. Li robot tu linaleta. Likifika tu pale ti ti, mlango unajifungua, unaingia, unashangaa li train imeingia chumbani kwako. Kila kitu uhitaji mtu kwenye hoteli nzima, kuna mtu mmoja labda na wapishi na mwenye usafi anafanya mtu mmoja, anapita na kigari vyu, kina deki, kina deki, kina deki. Mall nzima ile Dubai Mall anaweza kajenga akasafisha mtu mmoja. Lakini katika mapinduzi ya tatu ya viwanda wangesafisha hata watu 500 wanasafisha ile mall, lakini huku ni mtu mmoja tu. Walinzi sasa hivi hawahitajiki tena. Kuna robots, kuna kamera kila sehemu. Ndio maana mkiingia Dubai hamtakuja kuona, hautakaa umuone askari, hautakuja kumuona hata askari hata mmoja yuko airport au wapi. Lakini sio kama wapo. Yaani umeingia tu hivi, ushakuwa scanned. Yaani wameshakuskani kama kuna kitu wameona una madawa ya kulevya, hawakuambii chochote, wanakuacha. Yaani ukiingia na madawa ya kulevya hawakukamati pale, washakuona wanakuacha. Alafu kamera zote zinafungua zinakuacha. Umeondoka umeenda wapi? Wanakufuatilia, umeenda, umeenda, umefika hotelini, umefika hoteli gani? Hoteli zinakuangalia, umempigia nani simu? Wote wanakuja, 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 wote mtandao mzima. Baada ya hapo wanawakamata, wakija kukukamata wewe, washakamata mtandao mzima wote, washausafisha. Angalieni magaidi yote yanayokuwa yanasumbua Marekani, yanasumbua, likitua Dubai wamelidaka, halimalizi. Huko Israeli magaidi yale yote yakitua tu Dubai, kwa sababu Dubai imejikita katika teknolojia. Sasa teknolojia ndio hivyo, huku kija hamna kazi. Kazi hata hiyo kazi ndogo unayoitafuta haipo, uipati. Sasa hiyo hali teknolojia imeleta.
Sasa hivi Dubai matreni yote, treni hakuna sijui mkata tiketi, sijui hakuna nini. Wewe unaenda kwenye ATM pale, unaweka hela, unaenda unajifungulia mwenyewe, unabonyeza, unapanchi, kinajifungua, unapanda, unapanda, unafika kwenye, kuna escalator zinapanda, unaingia, treni ikifika inajifungua, unaingia ndani, unapanda. Ikifika kituo chako inasimama, inajifungua mlango, inaenda. Hamna cha dereva, hamna mtu yoyote ambaye anaiongoza. Watu tu kazi, wewe kazi yako wewe tukiingia nenda. Kikifika kituoni unashuka. Hiyo ndio sasa ndio mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa wewe ukitegemea kwamba ukae una akili zile za mapinduzi ya tatu za zama za mawe zile, utoboi katika mapinduzi ya nne ya viwanda, nyie ndio mtakuwa mna hali ngumu. Usipoteseka wewe, watoto wako watateseka. Kwa hiyo na pesa sasa hivi yote, pesa yote inahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Ndio maana sasa hiyo blockchain, ndio maana hiyo blockchain taarifa zake zinatunzwa kwenye mafaili yanayoitwa blocks. Hizi taarifa na hizi taarifa zimeunganishwa, haya mablock haya yameungana, yameungana haya, ndio maana inaitwa blockchain technology, kwa sababu data zinatunzwa kwenye mafaili yanayoitwa blocks, na haya mablock yameunganishwa, zimeungana, zimeungana, zimeungana kila baada ya dakika 10. Na sifa za hizi blockchain, sifa ya kwanza ni decentralized. Umeona, hakuna mamlaka ya kati isipokuwa kuna makompyuta mengi ndio yanayowezesha miamala kufanyika bila kupitia kwa mtu wa kati. Kwa hizi kompyuta zimechukua nafasi za watu. Ndio maana benki za blockchain hazina watu, kuna makompyuta nodes na watu wanapata mikopo, watu wanatunza fedha na wanapata riba zao. Kuna makampuni yanafanyika makubwa sana kama vitu kama Forsage. Hamna watu, sio kampuni wala sio nini, ni ma application, lakini yameunganisha watu wakubwa, watu wengi duniani. Na sio tu kuwaunganisha watu wengi duniani, lakini pia watu wengi wameweza kutengeneza pesa nyingi duniani katika programs ambazo hazina mmiliki na wanapokea malipo mazima mazima. Ni nini kinachowezesha hicho kitu? Ni zile decentralization. Kuna mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo hizi blockchain zipo zinakaa katika mamilioni ya kompyuta. Nani ameziweka hizi kompyuta? Hakuna mtu mmoja ameziweka hizi kompyuta. Mtu yoyote anaweza kaamua, ukidownload tu software ya blockchain tayari imeshaingia na wewe tayari unakuwa na ile blockchain inakuwa inaishi kwako. Ina maana hata mtu mwingine wa kihaki nyingine zote utakuta wewe umebakia na kopi. Zile kompyuta zikija zinakuja zinapata kutoka kwako. Kwa hiyo hakuna siku hata moja ambapo hii inaweza ikaondolewa. Sifa ya pili ya blockchain ni distributed ledger. Zile taarifa zinazoingia kwenye blockchain zinasambazwa katika mamilioni ya kompyuta, na kila kompyuta inatunza kopi ya muamala, na ule muamala unaenda kuhakikiwa. Muamala unavyoingia, wewe ukienda benki, benki ndio wanahakiki ile miamala, wanahakiki akaunti yako ina hela, ndio wanatuma. Lakini hapa miamala inahakikiwa na nini? Na kompyuta, mamilioni ya kompyuta. Na hayo makompyuta ndio yanayofanya nini? Yanafanya uhakiki kama huu muamala ni sahihi. Je, kama umeweka muamala feki, taarifa zikiingia katika hizi mamilioni ya kompyuta, hii miamala sasa hii kompyuta zinaanza kuhakiki ile miamala. Ile miamala ikitiki ikiwa vizuri, ndipo ule muamala au ile taarifa inaenda kutunzwa kwenye blockchain. Kwa lazima ipitie hii assessment, inaitwa consensus protocol. Sifa ya nne ya blockchain ni immutability. Kitu kikishaingia kwenye blockchain hakiwezi kikafutwa, hakiwezi kuondolewa, hakiwezi kuhakiwa wala mtu yoyote. Kwa hiyo Forsage iliyoko ndani ya blockchain ipo salama, itaendelea kuwepo. Wanaopiga pesa leo wataendelea kupiga pesa siku zote, ambao wanapata hela leo wataendelea kupata hela siku zote, wanaotengeneza cryptocurrency wataendelea kutengeneza cryptocurrency siku zote, wale madila wataendelea kuwa madila siku zote, wataendelea kuuza kwa sababu Forsage itaendelea kuwepo. Labda wewe mwenyewe uamue mimi sitaki kufanya, lakini as long as watu wanaendelea kufanya Forsage, basi ina maana watu wataendelea kufanya. Hiyo ndio sifa ya blockchain, na ndio maana watu wengi wanapenda kuwekeza sehemu ya vitu ambavyo vinadumu. Sio unaweka kitu leo, kesho kimeshaondoka. Desi ilikuja, watu wakaweka hela ikaondoka. Sijui ile program gani limekuja, watu wameweka hela likaondoka. Wanaibiwa, watu wanadanganywa danganywa. Lakini katika Forsage watu wamepata kimbilio kwa sababu ni blockchain. Kodi iliyotengeneza Forsage Iko wazi, unaweza ukaona ukatazama kila kitu, kila muamala. Lakini katika makampuni ambayo tumetoka nayo huwezi ukajua, hakuna uwazi. Kila mtu anafanya siri yake. Anaweza akakwambia hii remote, unaiona hii remote hii, hii remote ya Manchester United hii, ya Cristiano Ronaldo hii, hii remote hii inakuzuia na mionzi. Hizo ni kamba. Yaani hizo ni kamba. Yaani tunathibitishaje? Yaani kamba tu hiki kimilioni hiki hapa mtu akuuzie ki remote hiki shilingi milioni 1. Hizo ni kamba. Lakini Forsage hamna kitu kama hicho. Yaani kila kitu kiko wazi. Nimenunua hii slot $5, nitapokea $5. Nime upgrade hapa level ya 6 BUSD 160, nitapokea 160. Muamala huu umetoka hapo ukaenda hapo, ukatoka hapo ukaenda hapo, ukatoka hapo ukaenda hapo. Lakini katika makampuni mengine wewe unaleta hela, mtu ameleta milioni 5, mimi napewa 100,000, napewa $100, naambiwa ni balance mguu. Nikisha balance ule mguu, zile nyingine zilizobakia zimeenda wapi? Zile hela zimeenda wapi? Sasa hizo hela ndo mapiramidi sasa hayo. Hela zina unadanganywa na kiprogram, yani na vi product ambavyo hata huvitumii. Yani hata yani ukiangalia wale wanaouza wenyewe hivyo vi product hata hawavitumia, hawavivai, hawavifanyii chochote na wako vile vile, lakini ile ni zuga, mzigo. Wewe umepiga kazi, unapiga kazi, umeajiriwa bila wewe kujua kama umeajiriwa, auombwi, haulipwi mshahara, ila wewe ndio inabidi ufanye kazi ulete, na ukizingua unatimuliwa. Sasa hivyo vitu kwenye Forsage hakuna. Kwenye blockchain code ni open source. Open source hii hapa kodi. Ndio maana watu wengi dunia inahamia huko. Dunia inahamia katika blockchain. Fedha zinahamia katika blockchain, zinatoka huko kwenye maviba program kule watu wanatoka kule, twende huku hela. Hela zinatoka zinahamia kwenye cryptocurrency. Hela zinatoka zinaingia katika decentralized finance. Hiyo ndio akili lazima haya ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Mabadiliko huwezi ukapingana nayo. Unaweza ukapambana na mimi, lakini huwezi ukapambana na mabadiliko. Ni sawa sawa sasa hivi mtu hataki simu, aseme simu zote ziondolewe duniani. Hamna kitu kama hicho. Hamna. Ni either unatumia au hutumii. Usipotumia maana yake utawapataje watu? Na blockchain, Forsage hizi blockchain usipozitumia wewe ukawaza utabakia kwenye kile kiprogram ulichokuwepo nacho. Watu wote wanaondoka huko, wanaenda kwenye sehemu ambapo teknolojia sasa hivi imeenda. Ndio fashion. Sasa sifa nyingine za project za blockchain ni peer to peer, miamala yake ni kati ya mtu na mtu, hamna mamlaka ya kati inayosimamia. Ndio internet version 2. Blockchain iko secured, ina security kubwa, hakuna mtu wa kuihack. Blockchain ni transparent, iko wazi, iko public, kila mtu anaweza kaona miamala yake inafanyika hapo hapo. Umepiga hela unalipwa hapa hapa, sio mambo ya kusubiria eti mpaka ni balance miguu. Hiyo vocha ndio uiuze hiyo vocha mtu mwingine akiwa anaingia. Hamna kitu hapa. Wewe una BUSD unataka kubadilisha dola hapa hapa, hapo hapo unapata. Kwanza watu wanazitafuta. Transaction fee ni ndogo. Sasa kazi za blockchain kwa kumalizia, ndipo pale sasa blockchain ilitengeneza cryptocurrency, nimekuonyesha. Blockchain ilitengeneza smart contract. Blockchain inatumika kwenye mabenki kucontrol utakatishaji fedha, sababu miamala yote imerekodiwa, ina control watu fedha zimeenda wapi, hauhitaji maauditor, ziko hapo. Blockchain inatumika kwenye business, supply chain management, katika mahospitalini huko kutunza zile rekodi, katika real estate, katika media, katika energy. Government, serikali zinatumia ma blockchain nyingi tu katika kutunza rekodi, katika vitambulisho, katika kupiga kura. Sijui kama hapo watakubali, kwa sababu wakiweka blockchain biashara ndio imeisha hapo. Ambao sasa maboksi ya kura sijui yanatokea huku, yametokea huku. Kwenye blockchain hicho kitu hakipo. Maboksi ya kura sijui yamekamatwa huku, sijui nani amekamatwa na kura mfukoni. Hamna watu. Yaani katika blockchain ndio mnapiga kura huku tan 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 tan, kule ngoma ina rekodi, ina rekodi. Utaenda kufuta haifutiki. Umeona? Hiyo ndio blockchain. Sasa kesho naenda kuwafundisha Forsage. Go. Unaona? Sasa Forsage kesho nawafundisha Forsage kwa kina. Kesho nawafundisha Forsage katika level kubwa kama ambao nimewafundisha leo. Ni mwendelezo, kesho nawapa mwendelezo wa somo la leo, kwa sababu somo la leo linaeleza blockchain Blockchain, somo la leo linaitwa blockchain ilivyoleta fursa ya Forsage na kusaidia watu wengi kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo hapa nimekuonyesha blockchain mpaka ilivyoileta Forsage. Forsage ni ma-application hayo. Kwa kesho naweza kuonyesha Forsage sasa inafanyaje kazi na ndoto za watu zinatimizaje, fedha wanatengenezaje, wanatengeneza fedha kiasi gani. Hiyo ndio sasa somo la kesho. Somo la kesho. Kesho hamna kukosa. Kesho leta watu wako wapate nondo, wale walioingia leo uliowasajili huko, ambao leta kesho wapate nondo hapa. Kuna message nyingi tu. Kwa wasiopata sauti, mtandao unasumbua. Yes, Kulwa unaweza ukapata video nitaiweka. Kulwa, mtandao uko vizuri sana, labda sehemu uliopo. Okay, mtu ameeleza. Naona Makara anacheka crypto inayoitwa mzee wa mkoba wa kidijitali.